Kwa kiroho viwango, kiuchumi viwango.
Pigieni makofi hapo, hiyo moja tu.
Mstari wa kusimamia unatoka kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 27, na wanasema, lakini tusije tukawakaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule arukaye kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Pigieni makofi mtumishi wa Mungu Laban.
Mwezi wa kwanza ni mwezi wa bidii. Mstari wa kusimamia natoka kwenye kitabu cha Mithali 12 mstari 24, nao nasema, mkono mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Pigieni makofi mtumishi wa Mungu.
Mstari wa mwezi wa pili ni mwezi wa kazi. Mstari wa kusimamia natoka kwenye kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15, nao nasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili alime na kuitunza.
Pigieni makofi mtumishi wa Mungu.
Mstari wa mwezi wa tatu ni mwezi wa saikolojia ya fedha. Mstari wa kusimamia natoka kwa kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 2, nao nasema, naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu.
Pigieni makofi. Ongezeni makofi kwa mtumishi wa Mungu na vigelegele.
Mstari wa mwezi wa nne ni uwezo wa kufanya utafiti,
Na kufanya nini?
kuchunguza mambo.